Suala la mipango na katika utekelezaji. Bwana asifiwe. Najua usipopanga tayari umeshapanga kushindwa. Usipojipanga maana yake umeshapanga tayari kwamba hutafika popote, utakuwa hivyo hivyo tu. Wanaoendelea wanakuwa wazuri katika mipango, lakini wanakuwa wazuri katika kutekeleza. Mtu ambaye anapanga mambo yake na mtu ambaye anatekeleza mipango yake hamwezi mkawa sawa. Lazima akupite tu, kwa sababu anaishi kwa mipango na anaishi kwa mikakati. Ukuta wa Yerusalemu ulijengwa. Kitabu cha Nehemia ndicho kitabu ambacho tutaendelea kukitafakari sana kwa miaka yote hii tunapoangalia mpango huu mkakati. Nehemia na watu wake walijenga ukuta wa Yerusalemu kwa sababu walikuwa na mpango. Walisema haiwezekani tuendelee kuwa shutumu, haiwezekani kina Sanbalat na hawa Waarabu na kina Tobia watuzunguke na kutucheka kwamba sisi ni taifa hohehahe, kwamba ni taifa dhaifu, kwamba ni taifa waliotupwa na Mungu, kama wamelaniwa na Mungu wao. Haiwezekani, lazima watu tubadilike. Wakajiweka vizuri katika kupanga, lakini wakajiweka vizuri katika kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, miaka 50 iliyopita tukitafakari sana tutaishia hapo kwamba hatukuwa wazuri katika mipango na hatukuwa wazuri katika kutekeleza. Tuliendelea kuishi.